Ni matumaini yangu mtazamaji wa Star TV kwamba u buheri wa afya na uko tayari kuweza kujumuika nami tena katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Mwanamke Shujaa, kipindi kinachokujia kila siku muda na wakati kama huu. Karibu sana tuweze kujumuika pamoja tena katika juma hili nikiwa na mengi ya kuweza kujifunza kupitia mgeni wangu ambaye niko naye hapa, ambaye ni mwanamke shujaa kweli kweli. Naitwa Beatrice Gerard, tafadhali tuende pamoja mpaka tamati. Kama nilivyokuambia hapo awali mtazamaji, ni kwamba leo hii niko naye Francisca Masika, mmoja kati ya wanawake hodari sana na mwanamke shujaa ambaye ameweza kuthubutu kuingia katika suala zima au tasnia ya utalii na kuweza kufanya vizuri kitaifa na kimataifa. Francisca Masika, karibu sana katika kipindi cha Mwanamke Shujaa.
Asante Beatrice.
Ya, nimefurahi sana kuwa na wewe.
Nimefurahi kukuona pia.
Francisca huyu Masika, nakumbuka mbali sana.
Tumetoka mbali unajua eh?
Haikuwa kazi rahisi, nakumbuka.
Sio rahisi.
Mimi ambaye nilikuwa nikimfahamu Francisca kipindi hicho, alikuwa Francisca Masika akitangaza vipindi mbalimbali vya radio na TV. Leo hii tunaye Francisca Masika ambaye ni mama ambaye ameweza kutangaza utalii kitaifa na kimataifa. Tumfahamu kwanza Francisca Masika ni nani kwa faida ya mtazamaji.
Naitwa Francisca Masika kama ulivyosema. Mimi ni mwanamke shujaa. Nashukuru pia umeniambia mimi ni mwanamke shujaa. Umenitia moyo na nguvu zaidi. Mimi ni mke, mama wa watoto watano, ni pia ni mkurugenzi wa kampuni ya utalii. Kampuni yangu inaitwa Nature Responsible Safari. Tumeanza mwaka 2012. Kwa hiyo tayari tuna miaka zaidi ya 10 katika utalii. Tofauti na hivyo pia mimi ni board member wa Tanzania Association of Tour Operators. Tuko wanawake watatu pale katika watu 10 tukiwakilisha utalii vizuri na kusema yes, it is our country, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaenda mbele.
Mkituwakilisha vizuri wanawake. Francisca Masika, mwanahabari. Francisca Masika, mama ambaye leo anatangaza utalii kitaifa. Ni nini hasa kilikusukuma kutoka kwenye wanahabari na leo hii tunamtazama Francisca Masika ambaye ameenda kutangaza au kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa?
Francisca Masika wa mwanahabari alikuwa ni mwanahabari mahiri kama unakumbuka.
Sana.
Sauti ilikuwa sauti kweli kweli.
Ya kumtoa nyoka pangoni.
Ni kazi ambayo nilikuwa naipenda sana, ni kazi ambayo niliiacha huku naumia ndani ya moyo wangu. Lakini unajua niliolewa mapema, miaka 20 nimeshaolewa, tayari nimeshaanza familia, majukumu ya familia yakawa yanaongezeka. Then nikaanza kuangalia opportunities nyingine katika nchi yangu. Na katika opportunities ambazo zilikuja kati ya hizo, basi utalii ulikuwa mmojawapo, kwa sababu niliangalia niko Arusha, magari ya utalii nayaona Arusha, watu weupe sana nawaona Arusha wanatembea tembea, nikasema kwa nini na mimi nisijaribu? Basi nikaenda masomoni na nchini Kenya, nikafanya kozi ya tourism and travel, lakini nikafanya pia kozi nyingine ya business administration. Nikarudi Tanzania, nikaajiriwa na makampuni kadha wa kadha. 2012 nikasema okay, nimekuwa nikiifanya hii kazi yao vizuri, kumbe naweza kufanya ya kwangu vizuri pia. Kwa hiyo kitu ambacho nilijifunza wakati naajiriwa na haya makampuni, nilijifunza kwamba unapoajiriwa fanya ile kazi kama ya kwako, jitume, ili unapokuwa na ya kwako ina maana utaifanya zaidi na kwa ubora zaidi.
Jitume.
Kwa hiyo nakumbuka katika kampuni moja niliajiriwa wakati tu wa probation. Sijamaliza probation, kile kipindi ambacho unapewa kwanza ili uangaliwe kama unafaa kuchukuliwa, niliongezwa mshahara wakati huo kabla sijamaliza kile kipindi. Wenye ile kampuni walikuwa wananiambia, Francisca, you are doing an amazing job. I was like, wow. Then when I started my company, nikasema okay, kwa nini nisifanye vizuri zaidi? Then nikaanza kampuni yangu. Sasa tunaendelea vizuri, tuna accommodation ya kulaza wageni, tunaendelea vizuri kwa kweli.
Uthubutu. Najua tunajitazama kina mume siwezi, umeona? Mpaka ikaja kauli kwamba lazima tunaweza, tukiwezesha tunaweza. Wewe ilikuwaje? Maana najua ni kipindi hicho ndio unaanza kampuni sasa.
Kwa kweli haikuwa kazi rahisi. Nilipofungua kampuni, kwanza nimetoka kwenye kampuni nyingine, nimeanza sina kitu chochote, sina mzungu ambaye ameniambia Francisca nitakusaidia kuleta wageni au nini. Nilisema naanza. Naanzaje? I don't know.
Nikapata ofisi Unga Limited pale, kachumba kamoja, nikasema acha nianzie hapa. Nikawa natuma emails naenda kwenye mtandao natafuta makampuni huko nje ambayo ni travel agents, nawatumia email, naitwa Francisca, nimeanzisha kampuni, emails 100.
Za kwanza.
Hamna jibu hata moja. Unaweza ukachanganyikiwa kidogo ukasema Mungu wangu, na umeacha kazi unajifanya yeye mwamba, eh? Lakini nilisema sitarudi kuajiriwa. Yaani hiyo ilikuwa imeshaniingia kwamba I will never go back to be employed again. Sitaajiriwa na mtu yoyote. Kwa hiyo kila wakati ninapoamka asubuhi nakumbuka nimejipromise sitaajiriwa tena. Kwa hiyo lazima tu niende. Lakini pia nakumbuka kitu ambacho kwa kinanitia moyo ni wakati naingia watu waliniambia, wanaume hii kazi ngumu kwao imewasumbua, wewe unawezaje?
Wewe mwanamke, yaani umeshindwa kumalizia tu.
So kila wakati nilikuwa nakumbuka ile kauli, nasema no, lazima niwaonyeshe ninaweza. Kwa nini wananiambia hivi? Lakini support kubwa pia nimepata kwa mume wangu akiwa nyuma yangu akiniambia it's okay, unaweza ukaenda, unaweza ukafanya. Pia ile ilinitia nguvu sana. Yeah. Lakini sitaki kusema ni kitu kirahisi. Mwaka 2014 ndio mwaka ambapo nimeanza kuona angalau kamwanga kidogo kwenye kampuni baada ya miaka miwili. Ni watu wangapi wanaweza kusubiri miaka miwili kuona hata huo mwanga kidogo? Leo hii tumeajiri watu, tunalipa kodi, tunaingizia nchi yetu hela za kigeni. I feel so proud.
Ni kitu gani ambacho Francisca ukikitazama kwenye maisha hiyo safari hapo ambacho unasema katika hiki sitosahau?
Wakati muhimu kabisa kwenye hii kampuni yangu ni mwaka 2014. Nilienda kwenye maonyesho yanaitwa ITB. Haya ni maonyesho ya kitalii yanafanyika kila mwaka nchini Ujerumani mwezi wa 3. Kwa hiyo nikawa nimeenda tu nikasema let me try kama nitapata mtu wa kufanya naye kazi na nini. Ilikuwa siku ya Jumapili. Nimebaki kwenye mabanda pale, mabanda most of the time katika yale maonyesho Jumapili watu wanakuwa wachache sana. Hata Watanzania wengi wanaokuja wanakuwa wameshaondoka kwa sababu wengi wanaangalia business to business, not business to client. Wanasema B2C. Wengi wanakuwa B2B, sio B2C.
Inakuwaje hiyo?
Yaani kuna mtu anaenda pale anamtafuta travel agent, mtu mwenye business tayari wafanye business. Na kuna anaenda pale anamtafuta mtu atakayekuja aseme mimi binafsi nataka kusafiri kwenda Tanzania. Umeona hiyo tofauti? Kwa hiyo most of the time Jumamosi, Jumapili ni wale client wanakuja wanataka kwenda Tanzania direct. Wanataka kubook na wewe kama Beatrice, wanataka kubook na Francisca waje Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa tu pale natumia ile wifi ya bure, watu washaondoka ondoka. Akaja huyu mama akaniambia, habari yako, umebaki peke yako, nataka kwenda Tanzania, hakuna mtu. Nikamwambia mimi nipo. Mbona watu wameondoka? Nikamwambia lakini naweza bado kukupeleka Tanzania. Then nikamtengenezea programu yake, akasema sawa, nataka kuja mwezi wa 10. Kwa hiyo akaja mwezi wa 10 2000 kutokea kubaki mwenyewe.
Kutokea kubaki mwenyewe pale.
Hiyo opportunity nilipata kwa sababu labda nilibaki mwenyewe na Mungu alitaka nibaki mwenyewe pale. Kwa hiyo ndio maana wanasema riziki ya mtu usiache mlango wazi, utaliwa na fisi.
Kaliwa na pesa.
Basi huyu mama akaniambia anakuja, akabook ile safari mwezi wa 10 akaja. 2015 mwezi wa 3 nikasema nilipata mgeni, let me go again. Nikamtumia email like thank you so much, ulisafiri na sisi, nakuja tena, hope we can have coffee. Akaniambia no Francisca, last time ukuona familia yangu kwa sababu safari yake alienda kule kusini, kwa hiyo sikuwaweza kuwaona. This time nataka uone familia yangu. Akatubukia ballet dance, alafu akatubukia dinner, tuka meet the family. Wakati wa ile ballet dance
Ballet dance ni kitu cha staili gani kwa?
ile tu watu wanacheza cheza tu, mmepelekwa watu wanacheza cheza kwenye stage, mmelipiwa, unajua hivyo vitu hatuna.
Na enjoy.
Yeah, so wakati wa break yule mama akaniambia, Francisca, unajua natamani kufanya kitu sasa hivi, niliacha kazi long time ago kulea watoto. Nikamwambia mimi sijui kitu chochote, najua tourism peke yake. Karibu kwenye tourism. Oh no, siwezi, sitaweza hiyo. Nikamwambia no, unaweza. Leo hii ni business partner wangu huyo mama.
Huyo mama.
Tumefungua hii kampuni 2016 kule Ujerumani. Yeye ni business partner wangu na wageni wetu wengi wanatoka Ujerumani. Kwa hiyo kampuni yetu ya Tanzania imekuwa more sustainable kwa sababu tayari tuna kikapu cha uhakika Ujerumani ambacho kina collect clients alafu kinamwaga Tanzania.
Jerumani.
So So to me huo mwaka ulikuwa the best year.
Wewe ni kitu gani ambacho kilikusukuma sasa kuanza kufikiria kufanya biashara, kutoka nje ya nchi, kufanya hivi, kufanya vile? Nini siri ya urembo?
Mara nyingi sisi elimu yetu naweza nikasema haijatupa hiyo. Ukienda kwa mfano ukienda Ujerumani, hesabu wa Tanzania wachache sana. Nenda Marekani, yani utakutana na Mtanzania yani mpaka umeconnectiwa. Elimu yetu, utamaduni wetu, hatujazoeshwa kwenda kwa watu. Umeelewa eh?
Hatujazoeshwa kula kwa watu.
Hatujazoeshwa kula kwa watu. Tulikuwa tunaambiwa usile kwa watu. Mama anakuchapa kabisa. Kumbe saa nyingine lazima tuende tukale kwa watu ili tujue tofauti ya chakula chetu na cha watu wengine. Kwa hiyo mimi kitu ambacho kilinifanya nikaona ni lazima nitoke, lazima ni partner. Nilipoanzisha kampuni nikaona sioni growth.
Hakuna kukua hapo.
Hakukui, hatukui. Na Watanzania wengi tumejengwa kwamba hey, ni kampuni yangu. Yaani unasikia raha kusema ni yako peke yako.
Hata ukiingia kwa kawa na viti tu.
Yes. Lakini ni yako, what do you have? Lakini unapoongeza watu kukupa nguvu ambao mtaendana, mnaamini katika kitu kimoja, ina grow zaidi. Kwa hiyo nilipokuja kuona hapa itachukua miaka 20, kwa sababu unajua wanawake, ukimwona mwanamke ana kampuni ya utalii, my dear, mrespect, tena fanya salute.
Hivyo.
Yes, kwa sababu sisi wanawake hatupati hizo chance wanaume wanapata. Unakuta anapata mahusiano na mzungu, ananunuliwa hiki, anafanyiwa hiki. Sisi
Kwani hakuna wazungu wanaopenda wanawake wa Kitanzania?
sasa wewe saizi na familia unajua mwanaume hata kama ana familia anaenda tu, si anapata mwingine. We mwanamke unafanyaje? Una familia tayari, umeelewa? Kwanza sidhani kama ni utamaduni mzuri sana kwa sababu sio utamaduni mzuri pia wa ku grow your business, eh?
Sio utamaduni wetu.
Lakini nataka nikwambie ni bahati pia za watu wengine, naweza nikasema kwao pia ni bahati kama unampata huyo mtu akabadilisha maisha yako, it's nice. Lakini kwa wanawake it's very hard to get those kind of opportunities ambazo zipo sasa hivi. Kwa hiyo ukiona mwanamke ameweza kufungua kampuni na inaenda, my dear, ni nguvu na akili zake. Ni nguvu na akili zake. Hata kama ana gari moja, mrespect. Si kazi rahisi. Ndio maana nasema wanawake lazima tufanye partnership na wanawake wenzetu. Hapo ndo tutaweza kutoboa, hapo ndo tutaweza kufanya kampuni zetu zika grow, hapo ndo tutaweza kupata sustainability ya what we are doing. Lakini tukisema tutakaa hapa tusubirie, sijui tuweke banda Dar es Salaam, tusubiri maagent waje, no, wanaume they will still be very powerful, that is the truth. Lakini unapomwambia mwanamke mwenzako, vipi, can we do it together? My values are this, your values are this. Mkaja mezani, mimi nimeona inafanikisha sana. And me and my business partners are the best.
Kuna swala la soko letu la Tanzania kwa maana ya huduma zinazotolewa, achilia mbali unazotoa kampuni yako. Kuna watu wa huduma mnapoenda hifadhini, kwenye mahoteli, tukoje hasa wanawake katika utoaji wa hizo huduma?
Mimi naamini wanawake tunafanya kazi nzuri zaidi. Tena hongera sana kwa wanawake wanaofanya katika taasisi za umma kama Tanzania National Parks, Ngorongoro. Mimi nasikia furaha sana napowauliza wanawake wanisaidie katika hizo taasisi. Like, okay, nina hii shida, what can I do? I feel so comfortable to deal with women. Wanawake wameuelewa utalii vizuri sana. Unajua hata ukiangalia kwenye familia, nani huwa ana initiate msafiri Christmas? Most of the time ni mama.
Mama na maandalizi na kila kitu.
Anapush huko chumbani na maandalizi. Yani utalii uko kwa mwanamke. Lakini usisahau kwamba as a woman unapokuwa na business unakuwa very careful. Mimi na watoto watano. Mgeni hawezi kuweka dola 100,000 kwenye kampuni yangu alafu nikaanza kufikiria kwenda kununua sijui gari, sijui nini, alafu sijatoa huduma kwa yule mgeni. Nikipelekwa polisi watoto wangu watano, tapeleka wapi? Mwanaume na my dear, anaweza akapokea, akahonga na akakimbia. Lakini as a woman you will never do that. Kwa hiyo natamani sana dunia inge understand kuwa support wanawake walio kwenye business ya utalii zaidi. Sisemi wasiwasupport wanaume kwa sababu kuna wanaume wengine wazuri wanafanya kazi vizuri na wana support the families, lakini sisi tutaleta nyumbani kile kinachopatikana. Lakini pia serikali itusapoti Watanzania wote kwa ujumla kwenye swala la utalii, kwa sababu sisi akaunti zetu za benki ziko hapa, unaelewa? Nyumbani kwetu ni hapa, mgeni wetu atalipa, ile itaingia hapa, kwa sababu sisi ni Watanzania.
Kwa hiyo mazingira ya biashara yatakapokuwa mazuri zaidi kwa Watanzania wengi zaidi, natamani kuwaona watu wa Iringa kule, vijana, wanawake wakianzisha, wako karibu na Ruaha National Park. Natamani kuona hizo mbuga zingine tofauti na hizi za kaskazini zikifanya vizuri na watu wa pale pia wakinufaika. Kwa hiyo serikali inaiomba, mama yetu ni guide namba moja, unajua Mama Samia Suluhu Hassan.
Yeah, naelewa.
Asante sana mama. Na ile nia, nilikutana naye Marekani wakati tumeenda kwenye Royal Tour. Nia, unajua kuna ile nia yake ni very genuine, si ile nia tu ya kwamba mimi ni rais watu wanione. Ni very genuine kuinua nchi, kuinua utalii na sekta zingine. Kwa hiyo namshukuru, lakini naomba aendelee kufungua njia kwenye zile parks zingine.
Ni kwa jinsi gani ambavyo Francisca Masika umeweza kuwatengeneza wakina Francisca Masika wengine? Kwa sababu katika hali ya kawaida wengi tumezoea kwamba nataka kuwa bora, umeona, nataka niwe hivi, nataka niwe vile, niwe na nyumba nzuri, lakini hatuangalii jinsi ambavyo tunaacha utajiri ambao uko nao kwenye akili kwa watu wengine.
Mimi ni mtu ambaye kama nilivyosema mwanzo, napenda ile kumpa mtu ideas, kumwambia you can do it, you can fanya hivi, lakini naamini zaidi kwenye elimu. So kitu ambacho ninafanya sasa hivi mimi binafsi nasomesha watoto wengi tunasomesha. Ninasomesha mpaka mtoto mwingine yuko Uganda kule namsomesha. Nilikuwa nasafiri Uganda nikaguswa na yule mtoto alikuwa anamsaidia mama yake kuuza hivi vya kuvaa vya shanga shanga, nikaguswa, namsomesha, anakaribia kumaliza darasa la 7. Naamini katika elimu zaidi, kwamba wawezeshe watu, wawezeshe wapate elimu ambayo itawasaidia kukomboa familia zao. Kwa hiyo pamoja na kwamba naweza nikawa kwenye hiyo situation ya kusupport wanawake ambao tayari wapo, kuambia you can do this na vile, lakini nasaidia huku chini watu wasioweza kulipa school fees. Maanake unaweza kushangaa labda school fees kwenye hiyo English medium labda ni milioni 1 kwa mwaka. Nikatoa hata kwenye fungu langu nikasema this person nitamsupport mpaka atakapofika hapa. Lakini pia na connect familia na marafiki zangu nje ya Tanzania kuweza kuwasaidia. Tofauti na hivyo, nafanya kazi nashirikiana na serikali pia. Kwa mfano chuo cha utalii nashirikiana nao katika training zao mbalimbali. Watafanya nyingine Arusha mwaka huu mwezi wa pili nitakuwa nao kuhakikisha kwamba naenda kutoa ushuhuda wa hali halisi nilifikaje, ili mtu mwingine asikie kama inamtia moyo au inamkatisha tamaa. Kama inamkatisha tamaa kwa vipi? Umeona? Lakini pia nimetumika katika majukwaa mbalimbali kuzungumza na wafanyabiashara, kuzungumza na wanawake. Naamini watu wengi siku hizi tumekuwa kwenye social media mara nyingi sana, tuko kwenye social media. Na nimegundua social media ni sehemu ambayo wanawake hatujaitumia pia vizuri. Wakati nimepata ile bahati ya kwenda Marekani kwenye ile program ya Rais Obama inaitwa Young African Leaders mwaka 2015. Ile ilikuwa opportunity nzuri sana kwangu. Kukutana na Rais Obama, unajua nimeweza kuenda wiki 6 katika university, nikafundishwa jinsi ya kufanya biashara yangu vizuri. Nimemeet watu ambao wameinvest kwenye Silicon Valley wakati ule. Umeona? Ilikuwa ni opportunity kubwa sana. Lakini niliporudi Tanzania nikaenda kwenye social media wakati Marekani ilikuwa inatafuta tena watu wa kujoin ile program. Nikaandika I'm here to support you, kujibu maswali yao kama unataka kwenda. Watu kwenye social media wanataka wakuone umepose kwenye swimming pool, umefanya hivi, umefanya vile. Ukiweka kitu cha maana kwenye social media, nobody is reaching out to you.
Wanasema Watanzania hatutaki vitu vigumu kwenye akili zetu.
Oh, basi hiyo ilikuwa sijajua.
Basi tembea nayo sasa.
Kwa hiyo sasa unaposti, unategemea utapata watu watakakuuliza, uwaonyeshe njia ambayo umepita ukafika pale, labda itawasaidia wao kwa namna nyingine. They don't come. Kwa hiyo nawaambia wanawake na Watanzania, huko kwenye social media kuna vitu vya muhimu pia. Mkiviona msitake kuona tu watu wamepose, wanakula, maana havina maana kwenye maisha yako. Mimi nikipost niko nyumbani kwangu, I add value yoyote kwenye maisha yako. Lakini nikipost kuna hii opportunity, unaweza ukajaribu. Ni text, niambie Francisca, I'm interested. Lakini ukipost umeweka hizo opportunity utapata likes 2. Ukipost wewe mwenyewe kwenye mambo yako unakula bata utapata likes 300. Hapo unaona mentality ya Watanzania katika kuangalia opportunities. Lazima tuziangalie opportunities za kwenye social media badala ya kuangalia tu vile vitu ambavyo vinawaburudisha wengine. Wewe mwenyewe akikuburudishi, kinamburudisha mwingine, wewe ndio unafurahia. How about your life? Eh? Na usisahau pia huko mambo ni fake mengi.
Tazama kwingine.
Utajikuta umeingia kwenye vitu fake fake fake, unafikiri this is the way. Go to real people, nenda waulize.
Unajua mara nyingi wanawake ambao wamepiga hatua kama ambavyo tunazungumza leo mwanamke shujaa FRANSISCA MASIKA, ni kwamba wengi wanakuwa kama hawafikiki kiurahisi. Sawa? Na wengine wanakata ile nafasi kwamba kuna gap kati ya wenye nacho na wasio. Hiyo nayo inaweza kuitazama kama tatizo hasa kwa hawa wanawake ambao wanatamani kuingia katika sekta ya utalii. Sasa hebu tusaidie, kwa sababu wewe umesema milango iko wazi kuweza kuwasupport wanawake. Mwanamke ambaye anatazama kipindi hiki afanye nini sasa ili kuweza kupata huo ushauri wako?
Sisi wa Tanzania ndio tunaweka hiyo gap. Yaani ukishamwona mtu amefanikiwa, umemwona amenunua gari linajisikia, yani wewe mwenyewe unajidistance na wale watu. Sisi tumepoteza marafiki wengi sana kwenye hii safari yetu ya kufika mahali tuko. Marafiki wengi tulikuwa tunaongea nao, walikuwa ni close friends, unategemea we will be together, lakini unashangaa tu mtu anabadilika, hataki tena, hataki, yani anakukataa.
Anakukataa.
Mimi nimeona watu wengi ambao hawana, wanapona mtu anacho, wanaanza kumchukia, wanaanza kumuona sio mwenzao tena, sio. Sasa jamani, kaa na mtu anayenukia na wewe unukie.
Kaa karibu na Waridi.
Yes, umeelewa? Lakini ukiangalia nchi yetu, most of the people wanajiengua wenyewe taratibu. Mi naomba nimtie moyo mtazamaji, umemwona mtu amefanikiwa, jipeleke. Kuna siku nimepost kwenye page yangu nikasema kiherehere ni kitu cha muhimu sana, kuwa na kiherehere. Yes, kiherehere ndio kimetufikisha mahali tupo.
Kivipi wewe?
Kiherehere ni nini? Kila mahali upo, unaenda watu wanaongea, unasikiliza kidogo, utapata mawili eh?
Kivipi? Kujipeleka peleka
Picha inapigwa, sogea mbele, acha kaa huko nyuma, unakaa tu yao. Kwa nini ukae kwenye hii line ya mbele? Why? Kwa nini unakaa huko nyuma? Kiherehere, sogea. Mwaka 2025 ni mwaka wa kiherehere. Wanawake, ongezeni kiherehere chama kiherehere.
cha maendeleo, lakini yani sio kitu tukubaliane, sio ili mradi kiherehere, kwa sababu kuna mwenzio sasa hivi anataka kupiga chabo, vitu ambavyo havimsaidii, anataka kuwekti kuvaa kama FRANSISCA MASIKA wakati hela ya kula hana, hivyo viherere vya hivyo havifai.
Ehe. Ehe. Lakini sasa hicho sio kiherehere, Beatrice.
Kuwa very specific kwamba viherehere vinavyotakiwa mwaka 2025 ni kiherehere gani?
Kiherehere, hakikisha upo. Hicho ndio kiherehere. Yaani ukiwa mahali watu wanajua na wewe upo, kwa sababu ile kiherehere chako hujui kitakusaidia nini. 2010 kiherehere changu kilinisaidia sana.
Kilikusaidiaje?
Nilikuwa darasani, tumeletewa mwalimu kutoka Nairobi kutufundisha. Akasema okay, nataka kufanya research kule kwa Wahadzabe na nini na nini na nini. Mimi sasa hiyo nimeshajiintroduce research yangu nimeifanya wapi nikiwa Esami. Nikapata kazi na Nairobi University. That time nilipwa 10 million, my dear. 2010.
Kiherehere.
Kiherehere. Yani make sure kwamba people wanajua upo, una exist. Kwa hivyo kuna opportunity ambayo wewe na kiherehere chako ndio inafaa. Lakini unapokuwa umekaa tu, okay sawa, nilikuwa nimekaa hapa hata hukuniona, unaonekanaje? Onyesha mimi ni fulani, ninafanya hiki, I can do. Unajua hicho ndo kiherehere kwa Watanzania eh? Alikuwa anajieleza sana, ana kiherehere, unaelewa? Alijitoa toa mbele sana, ana kiherehere. Hicho ndo tunakitaka kwa sababu cha mafanikio.
Kiherehere cha mafanikio. Wengi wa sisi wa Tanzania lugha ya Kiingereza ni tatizo hasa katika mawasiliano. Na hili linaweza kusababisha tukashindwa kuwa na kiherehere. Sawa? Sasa kuna mtu ana Kiswahili chake anaona kama si lugha ya mawasiliano. Hicho kiherehere chake kitamsaidiaje wakati hapo gap ya kuwasiliana katika kufanya lugha, tuseme sisi tunasema English is my business, kwamba ni lugha ya kibiashara, tunafanyaje au afanyeje?
My dear, mimi nikianza kazi kwenye radio nilikuwa sijasoma hivyo. Kiingereza kilikuwa very low, yani una kipull mpaka kinakata. Leo hii Kiingereza changu kuna saa ingine nakitafuta, yani like hapa nasemaje? Kuwa na akili ya kufanya mambo akihusiani na lugha unayoongea. Lugha ni kitu kingine kabisa. Ndio maana mtoto wako sasa hivi umempeleka English medium anaongea Kiingereza, lakini mtoto wako anaweza kufanya kazi unayofanya. So ile ni lugha peke yake. Most of the time watu ambao wana business mind, ukiongea ukaweka past tense, anaelewa ulikuwa unamaanisha nini, kwa sababu mna conversation mnaenda nayo. Kile kiherehere chako cha kuongea Kiingereza kisichoeleweka, utaongea Kiingereza kisichoeleweka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, kile kiherehere chako cha kuendelea kuongea ndio kita build English yako. Kwa hiyo tayari kichwani Una mawazo mazuri, una idea nzuri, hicho Kiingereza kina play part ndogo sana. Najua watu ambao wamefanikiwa na wajui Kiingereza. Kuna wanasheria, kuna translators. It's not about the language. What do you have here? Kwa hiyo kwanza msiogope kuongea Kiingereza. Sisi tunakutana, sisi soko letu kubwa ni Wajerumani, Wafaransa. Wanakuja Kiingereza wanakitafuta, wanasema oh, okay. Lakini tunaelewana. Kwa hiyo wasisafiri kwa sababu hawana Kiingereza.
Kwa hiyo si kila Kiingereza sio kila kitu kwa lugha rahisi.
Si kila kitu.
Sasa kwa haya ambayo umetuambia Francisca, na najua bado una mengi lakini muda ndio hivyo tena.
Siku nyingine.
Sawa. Naomba tukubaliane kwa pamoja kwamba huyu FRANSISCA MASIKA ni mwanamke shujaa kwa lugha yake mwenyewe. Awaambie watazamaji wangu.
Mimi FRANSISCA MASIKA ni mwanamke shujaa.
FRANSISCA MASIKA, kiukweli mimi nimefurahi sana kuwa na wewe leo hii, na kipekee naomba nikushukuru kwa namna ya pekee sana kwamba kwa kweli wewe ni mwanamke shujaa, na baada ya hapa nategemea kuwa na kikao na wewe kwamba na mimi nipate hiyo element ya kuchukia umaskini.
Asante kwa kunikaribisha. Anytime niko hapo.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Star TV, kwa kumsikiliza FRANSISCA MASIKA, mwanamke shujaa wangu wa siku ya leo, nawe pia kuna kubwa ambalo umepata. La kwanza mimi ni kwamba tuchukie umaskini, lakini pia kufanya kazi kwa kujituma. Wanawake wengi tunategemea kubebwa, wakati mwingine na tunaonekana kama watu ambao hatuna uwezo wa kazi, lakini uwezo tunao kwa sababu yeye ameweza, sisi tushindwe tuna nini? Mimi naitwa Beatrice Gerard. Shukran sana kwa timu nzima ya kufanikisha kipindi hiki, kwa maana ya Anna Agustino pamoja naye Julius Msagati. Shukran sana kwa wote ambao wameendelea kufuatilia kipindi hiki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo, lakini usishindwe, usisite kuweza kuniandikia ujumbe wako mfupi kama unahitaji msaada wa namna yoyote kutoka kwa FRANSISCA MASIKA, basi ujumbe wako utajibiwa kadri jinsi ambavyo utaendelea kutuma. Kama ambavyo unashuhudia namba katika skrini yako, basi endelea kufanya hivyo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Star TV.